Wabashiri alladhina amanu, wabashirie wale walioamini, bimaana kwamba imani iliyokuwa ya ukamilifu. Waamilu salihati, na kufanya mambo mazuri au vitendo vizuri. Waamilu as-salihati, na kufanya vitendo vizuri. Anasema Ibn Uthaymeen, ay amilu al-a'mala as-salihati, ni kwamba wale wanaotenda matendo mazuri. Lakini matendo mazuri siku zote ni almutadhammana, yana ndani yake, yani it contains, ndani yake kuna vitu vifuatavyo. Kwanza al-ikhlas, pili almutabaa. Ukisikia amalu salih, basi lazima iwe na ikhlas, pili iwe na mutabaa. Nafikiri jambo hili mara nyingi tunalielezea, almutabatu lirasuli sallallahu alaihi wasallam. Ama jambo ambalo linafanywa zuri lakini halina ikhlas, jambo hilo linakuwa linakosa ile credit, ile marks za kwamba hili ni zuri, kwa sababu tayari amesema Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithi al-Qudsi, akhrajahu Imam Muslim, katika hadithi ambayo anasema ana aghna ash-shuraka'i min ash-shirk man amila amalan ashraka bi ma'i ghairi taraktuhu wa shirkahu. Anasema Allah subhanahu katika hadithi al-Qudsi kwamba yeye hahitaji washiriki, yani ni ghani, yani mkwasi, hahitaji washiriki. Na yeyote mwenye kufanya amali kisha ashraka bi, akanishirikisha mai pamoja na fihi mai pamoja ghairi na mwingine, basi mimi ninamwachia huyo mtu na amali yake na huyo mshirika wake. Kwa maana hakulipi Allah. Kwa nini? Kwa sababu imefanya ria na vitu vingine kama hivyo, hakuna ikhlas. Kwa hivyo amal ili iwe nzuri lazima iambatane na ikhlas. Hii sharti la kwanza. Na sharti la pili ni almutabaa, ni kwamba anasema Ibn Uthaymeen, waman lam yakun ala itba'i fahuwa mardudun la yuqbal. Jambo lolote ambalo limefanyika na halikufuata uongozi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam linarudishwa na halikubaliki, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi akhrajahu Imam Bukhari, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Yeyote mwenye kufanya amali yoyote ambayo hakuna uongozi wetu, maelekezo yetu, amri yetu, basi jambo hilo raddun, linarudishwa, na kwa maana hiyo halikubaliki. Almuhimu, kitu chochote ambacho kitachokuwa kinafanywa katika nje ya mambo haya mawili hakiitwi kwamba ni jambo jema. Ala sabili almithali, maulidi. Maulidi mtu anaweza akafanya kwa ikhlas, tunampenda Mtume, tena ndo mwezi huo unakuja, watu wanaofanya maulidi wanaanza sasa uhaha, na Allah amejalia. Zamani ilikuwa hawa na maulidi, akenda tu kwa nani, kwa Zakaria, si maulidi yangu mie hivi na hivi na hivi, nani Kanjibai, mpe viloba vitatu vya mchele na ndoo 10 za mafuta. Anakuja mwingine si. Sasa wale wote ambao walikuwa wakitoa toa magombe na nini, wote sasa wako mikono nyuma, wabakia wachache sana. Sasa maulidi haizi mitaani mitaani, leo maulidi si kwa nani kwa nani, wana haha tu, hata akikuona wewe basi Sheikh, tuna maulidi bwana, bahasha hii hapa, utamrudishia siku yote, wana haha kweli kweli. Sasa mtu anaweza akafanya maulidi kwa ikhlasi, lakini je, mutaba Mtume ameamrisha? Kwa hiyo hii maulidi haitwi amalun salih kwa sababu imekosa sifa ya kwamba kigezo au unasema masharti na vigezo kuzingatiwa katika masala ya amali salih. Wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema. Kisha kuna faida kubwa nyingine hapa inapatikaniwa. Allah ameambatanisha hivi, wabashiri alladhina amanu wa amilu salihat.